Salamu ya kwanza ni asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa jina la Yesu Kristo na kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mkurugenzi wa shule, kaimu mwenyekiti wa bodi ya shule, mkuu wa shule na mwanafunzi wangu Sara, pamoja na viongozi wengine wa chama na serikali, itifaki imezingatiwa. Niseme tu kwa namna ya pekee kwamba nimesikia heshima kubwa sana kuitwa kuwa mgeni rasmi katika shule ya pekee, shule ambayo inabeba jina kubwa sana kwa wasomaji wa vitabu wanamfahamu Ben Carson, lakini pia kwa wafuatiliaji wa wataalamu ni kati ya madaktari bingwa wa upasuaji kama alivyosema mkuu wa shule katika risala yake. Lakini pia niwapongeze sana kwa uteuzi huo makini wa jina. Binafsi nilivyopata nafasi hii niliona ilikuwa ni heshima kubwa sana. Ninaamini hata wageni wengine pia mmesikia furaha kufika katika mazingira ya hii shule. Hongereni sana. Ni mahafali ya tano, si ndio? Mahafali ya tano ni hatua kubwa sana katika maendeleo ya taasisi yoyote ya elimu. Ninatoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mkurugenzi wa udhibiti ubora wa chuo, na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka huu kinafikisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, umri ambao pia ni wa taifa letu tangu lipate uhuru. Chuo kilianzishwa mwaka 1961 sambamba na uhuru. Ni hatua kubwa na ya pekee ya kujivunia kwa taasisi inapoendelea kukua. Wengi wanaanzisha shule zinaishia katikati, na wengine wanaanzisha shule zinayumba. Hata ukienda kwenye mahafali unaona kama kuna shida. Lakini maonyesho ambayo yamefanyika ya wanafunzi hapa ambayo yametufanya tumefurahi, tumeshangilia, ni kwa sababu kuna dalili zote kwamba shule hii ni nzuri. Wazazi, hebu pigeni vigeregere na makofi. Ni dalili kubwa na ya pekee. Sisi ambao tunafuatilia mambo ya ubora, hivi vilivyokuwa vinafanyika ni sehemu ya kuangalia ukajua kuna ubora. Ukiangalia watoto wanavyojieleza kwa uhuru, sidhani kama mmegundua kuna mtoto amekwama mahali kwamba amekaririshwa na hivyo amefika sehemu akasahau. Kuna mtoto tumeona? Hapana, watoto hao walikuwa wanafanya vitu ambavyo wamejifunza, wamevielewa. Kwa hiyo tuwapigie makofi walimu pia. Walimu, hongereni sana, kazi yenu mnayofanya pia ni njema na kubwa. Na niwapongeze pia watoto ambao wanamaliza sasa UKG. Hongereni sana. Jipigeni makofi watoto wazuri. Oh, mmependeza sana sana sana. Na hiyo ni hatua kubwa. Sasa tunaingia hatua gani? Tukimaliza UKG tunaenda wapi? Tunaenda class 1. Sasa wanatoka zile lower classes au kindergarten, wanaingia katika hatua ya shule ya msingi. Tayari wana msingi wa elimu, wanakwenda kuimarisha msingi katika hatua inayofuata. Wazazi, ninawapongeza sana kwa kuamua kusimama na watoto.
Watoto ni taifa la kesho. Watoto ndio wabeba maono na dira ya familia. Mtakubaliana na mimi kwamba ukikaa na mzee wa miaka 60, 70, mazungumzo yake yote ni ya historia. Nikiwa kijana nilikuwa nafanya hivi, nakwambia tulisafiri kawa hivi. Atakueleza alivyocheza ngoma, atakueleza walivyokuwa wanashindana katika mashindano mbalimbali. Wazazi, wazee, hao watoto na vijana kwa ujumla wakizungumza wanazungumzia future, kwamba wao bado wana maisha yanakwenda, yanaendelea. Sisi wengine tumefika sehemu tunaanza kutathmini. Si mnajua life span, miaka ya kuishi sio mingi sana. Ukianza kufikisha 40 na 50, kisukari kinanyemelea, pressure zinaanza, matatizo ya moyo. Lakini uchaguzi mlioufanya wa kuwekeza hapa ni uchaguzi wa busara. Hongereni sana. Nataka kuwapa kisa kinachonihusu mimi. Na mimi nilikulia katika maeneo ya vijijini hivi, lakini sikupata nafasi ya kusoma kama hawa watoto. Nilikuwa naangalia na waadimaya wanavyoongea Kiingereza. Wengi wetu hapa tumesoma, tuna vidato vingi, lakini ukiambiwa ongea Kiingereza kwa sekunde hata 30, dakika moja mbili, lazima utayumba mahali. Kwa hiyo shule hizi ambazo zinafundisha watoto kwa Kiingereza zinawasaidia sana watoto. Kwanza wanawajengea kujiamini. Unajua tunaelekea katika soko la ushindani wa kimataifa. Akitafsiri wimbo wa taifa kwa lugha ya alama, maana yake kwamba kuna mafunzo pia kidogo kidogo, sijui kama wameyarasmisha, lakini kuna mafunzo kidogo kidogo ya lugha ya alama, pengine mliangalie kama bado hamjalirasimisha, lakini ilivutia sana kuona yule mtoto akiweka katika lugha ya alama. Nafikiri wakati mwingine kwenye mahafali atakuwa ameketi mahali fulani, mmoja wa wanafunzi akitafsiri kwa lugha ya alama, kwa sababu wengine tunakuja hapa kwenye mahafali lakini tunasikia kidogo, ni viziwi. Kwa hiyo viziwi wanapokuwepo ni vizuri wakawa wanatafsiriwa. Umezungumzia changamoto ambazo zinaikabili shule, changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ulizungumzia uzio. Hata mimi wakati naingia kwa kweli nimeiona hiyo changamoto. Majengo mazuri, shule iko pazuri, lakini haina uzio. Wazazi tuko pamoja. Tunatamani watoto wetu wafungiwe ndani, wajifunze wakiwa ndani. Huenda tutaguswa kufanya kitu kama wazazi pia, lakini na mimi ni mzazi, watoto wanasoma, na mimi ninao wanafunzi ambao wako shule ya msingi, wengine wamefika chuo kikuu. Na hivyo ninaelewa uchungu wa mtoto kusoma katika sehemu ya wazi. Ninaupongeza uongozi wa shule kuliona kwamba hilo ni moja ya mahitaji muhimu. Na hivyo tutaona namna ambavyo tutaungana nao. Lakini pia jambo lingine ni tehama. Mahafali nyingi, ndugu mkurugenzi wa shule na mkuu wa shule, sasa hivi wanarusha kwa njia ya mtandao. Watu wanaona, watu wanafuatilia. Nafurahi kuona kwamba hilo nalo mmeliona kama changamoto inayotukabili kama shule. Sasa kama tutaleta umeme, pia tutakuwa na chumba cha mambo ya tehama, cha kompyuta. Hawa watoto wetu wanaweza kurani channel za YouTube na shule yetu ikawa inapeperushwa. Nilibarikiwa sana kuona hapa watoto wakipeperusha bendera. Tunaelekea katika uhuru. Nikatamani kwamba hiyo iwekwe vizuri, iruke, Watu waone jinsi ambavyo tuna uzalendo. Hongereni sana. Ni uzalendo wa pekee sana kutambulisha rangi za taifa na maana zake kwa watoto wetu. Tunawawekea msingi wa uzalendo. Niwapongeze pia katika swala zima la kuandaa watoto kuwa wakakamavu. Ni dira na sera ya serikali kwamba vijana watengenezewe ukakamavu ili kukuza uzalendo pia ndani yao. Tumebarikiwa, naamini wengi tumebarikiwa na watoto wakipiga gwaride kikakamavu kabisa mpaka unashangaa. Huyo huyo mtoto mzazi unaogopa we kumpa kazi ngumu, unaogopa kumshughulisha, kumwengage, yani kwa maana ya kwamba kumshirikisha katika kazi unazozifanya. Lakini leo umeona mtoto wako akipiga gwaride kwa nguvu zote. Kwa hiyo nawatia moyo wazazi, wapeni kazi watoto wanaporudi nyumbani. Tusiwaache tu, wana akili nyingi sana. Simeona mambo wanayojifunza eh? Sasa unapomwacha idle, wanasema idle mind ni devil's workshop, inakuwa karakana ya shetani. Atajifunza wimbo mmoja juzi ulikuwa unatajwa, si wa bia tamu. Sasa kama humpi kazi afanye nini? Sana imba bia tamu. Kiingereza hatukijui, kwamba utaketi naye mwanze kuimba hizi alfabeti na namba za shule kama walivyokuwa wanafanya. Sasa anafika nyumbani unamwacha anajifanyia homework peke yake, unamwacha anaimba sasa hizo nyimbo. Na wanakubwa kwa simu zetu hizi hizi simu janja. Mama, naomba nicheze game. Anatoka hapo anaingia YouTube, anaanza kuangalia nyimbo na michezo ya ajabu. Anafika kwenye picha za ajabu. Tujitahidi kuwawekea watoto utaratibu wanapofika nyumbani, wafanye mambo ya shule, wakimaliza kama kuna kazi nyumbani mpa aifanye, na kisha muongoza apumzike mapema, kwa sababu pia ubongo unajengwa. Walale mapema ili kutengeneza akili zao. Kama sisi tunakaa mpaka saa 7, saa 5, saa ngapi, mtoto anatakiwa alale mapema saa 3 au ameshaingia kitandani ili aweze kuwahi. Muda wa chini kabisa wa mtoto kulala ni masaa 8. Hebu hesabu masaa anayokwenda kitandani. Akizidisha, wanasema ubongo unatengenezwa saa 6, saa 7, saa 8. Akichelewa kulala unamchelewesha pia kutengeneza ubongo wake. Kwa hiyo nawatia moyo wazazi, tuendelee kushirikiana na shule kuwaongoza pia watoto waweze kulala mapema. Baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda wetu, niseme tu kwamba mimi nimefurahi sana kufika katika shule hii. Nimependezwa na maendeleo makubwa yanayofanyika. Ni mdau wa elimu na ambaye mara nyingi napenda sana kutembelea shule za zilizoko pembezoni kuzungumza na watoto juu ya muhimu wa kusoma. Nazungumza na watoto wa sekondari, nazungumza na watoto wa shule za msingi St. Kayumba huko. Ninapenda sana nyakati za likizo kutembelea shule. Sasa mambo mengi ninayowasisitiza watoto ni kusoma, kuacha mapenzi. Huwa nawaambia mapenzi yanaiba akili. Kwa hiyo mkurugenzi wa shule, kwa sababu ni mdau wa elimu pia na ambaye nina njozi hata za kuwa na shule pia, mimi naomba tu kwa kweli nifanye jambo moja, na kama kuna mzazi mmoja wawili tuwachangie jamani kidogo kwa ajili ya kujenga uzio wa shule. Atafanya kitu fulani, hata mimi sijaombwa kusema kweli, shule haikuniambia kwamba tutachangia, ila mimi ninaguswa na hali. Kwa hiyo mimi nitawachangia mifuko 100 ya simenti. Na kama kuna mzazi mgeni aliyekuja kushuhudia mahafali angetamani na yeye labda achange mfuko mmoja, mifuko miwili, tunaweza tukafanya hivyo. Kuna yeyote?